Asifiwe. Haleluya! Niwaambie siri, mimi nikitaka niwe na kiasi fulani cha fedha inakuwa. Kwa nini? Nikipata 1,000 ina kazi, nikipata 500 ina kazi. Kuna mtu akipata 1,000 haina kazi, akipata 500 haina kazi. Kwa nini? Akili yake impeleki vizuri, anaona hii ya nini? Nani kaleta juisi? Nani unampa mtoto majuisi mpaka mtoto anakuwa yani wewe.
Chapwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Kula kwa kiasi, kula kwa na usile kama dozi. Kanisa limetangaza kufunga, funga pia. Kuna mtu toka azaliwe mpaka leo hajafunga, anakunywaga chai na chapati, anakulaga mchana, tena anakula vitu vya mtu anakula chapati nne, mtu mmoja huyo, chapati za 500 500 nne ngapi? 2,000 asubuhi na chai na chai. Mchana anakula wali amejaza na nyama, jioni anakula ugali na mchicha anaweka na nyama. Kwa siku anakula kama punda anayechunga. Usikubaliane na hayo maisha. Kuwa na kiasi, na siku nyingine omba. Hivi nina raha gani nakaa huku utumwani? Kupangisha utumwa sio utumwa, ni utumwani. Nina raha gani? Nakula kwa jabu, sitakula siku fulani. Hiyo ni ya kwangu ya kusema na Bwana mpaka niondoe hapa. Wewe una hata siku hata mwezi, hata ikitangazwa Ijumaa ndio unakula makanda unakuja hapa. Tungekuwa tunaomba Mungu watu watapike na kwa mengi kwa balaa. Hata siku iliyotangazwa wengine wafungi kama dozi. Haizi kuacha. Kwa mimi kabisa nisinywe chai. Oh, nitashikwa na kizunguzungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuwa na kiasi. Sijakwambia usile. Chakula ni kwa ajili ya tumbo. Kula kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakula sana alafu wana maisha magumu. Anakula sana. Yaani yeye akikaa nyumbani kwake anawaza amesha uje hapa utuokoe. Na wengine wanaofanya waume zao wasisonge mbele. Niseme nisiseme? Anakaa nyumbani hataki kupika mchicha wala hataki nini, anapigaga simu ikifika jioni jioni. Baba nani? Pitia pale. Uongo kweli? Pitia. Na baba kwa sababu anaona nikija nyumbani itakuwa vita, anabidi apitie pale. Anakuja na kilo. Baba anasema haya, kama kuliko niende nyumbani nikaletewa vita, ngoja nipitie pale nikanunue kilo nzima. Na ujue mwenzako amekasirika, akileta atakula mbili, atakwambia ah, mimi niko sawa. Nini? Ameumia, anapitia pale huko nyumbani, unashindwa kukaanga nyanya na kitunguu, uweke na mboga za majani. Akija yeye kama si akikataa ataleta. Akila anafurahia hiyo maisha akijua mke wangu anaufahamu. Haleluya. Ole wenu nyewe mnayependa nyama leo. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema usile nyama, kula kwa kiasi. Sasa na nyewe baba msiende kuwaambia wake zenu mama mchungaji kasema hakuna kula nyama hapa. Nyama inaliwa kwa kiasi. Samaki za mapanga kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeishi kijijini. Kijijini tulikuwa tunawachekaga wazazi, maana ikifika sikukuu ndio tunajua tunakula kila kitu, si ndio? Lakini siku zingine kuna historia, mahindi yako ndani, maharage yako ndani, mtachuma mchicha, mtaenda kusaga mahindi, mtapika maharage, mtapika makande, ni vitu vilivyozoeleka. Lakini wale wazazi wana malengo, hawashindwi kuuza yale mahindi wakanunua nyama wakafanya nini, wakiyauza yataisha. Uongo kweli? Sasa wewe wa mjini vipi? Unapata hela zako zote unaenda kukata mapanga? Kula kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona.
Anataka aseme. Karibu baba.
Sio nasema naua. Bwana Yesu asifiwe. Mamchungaji anaongea na watoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Umepanga nyumba. Mwenye nyumba ana t-shirt. Mpangaji amechomekea nini? Mchungaji atakufundisha tukisema. Laiti tungesikia kitu anaelezea. Watumwa wanawatumikia nyinyi. Ifike mahali uwe golikipa anayezuia tusifungwe magoli. Baba acheze mpira, mama azuie magoli. Halo! Hebu kusia jirani yako, hebu mwambie, hebu angalia umri wako. Mpaka sasa hivi uko huko tu. Sasa mama mchungaji, ile rungu ya sasa tamani kuona mtoto wake anafanya vizuri. Wewe mtoto kama unataka afanye vizuri umelaaniwa. Lakini kama unatamani kuona afanya vizuri, nataka nikwambie ndio maana kuna tuition, kuna masomo ya ziada, kuna namna ya kujiongeza wewe mwenyewe kwamba ifike iseme sasa. Sijui wanasemaje Kiingereza, lakini naomba mchungaji uwa hawa. Kuna matajiri hapa, kuna watu wenye uwezo wa kucheza vikundi vitano, hana kazi aina yoyote.
Wako wengi.
Ungekuwa na kazi
Ni kwamba.
kama naweza nikacheza vikundi, leo nateseka hapa, mwenye nyumba ananipiga, kama sio mwenye nyumba kikundi siwezi kulipa, kama sio kikundi, yani kuna mtu anakaa hapa, mafuta anadaiwa, kujipaka, nywele alizoka kichwani deni, viatu alivyovaa anawindwa, gauni alilovaa anatakiwa atafute njia ya kupita, maana jamaa yuko njia hii. Miwani aliyovaa ya macho anadaiwa hospitalini pale. Yaani kuna mtu mpaka paracetamol anadaiwa. Wewe unasema paracetamol? Kuna mtu mpaka chakula anachokula ili asife, ili roho yake iishi, inaishi kwa deni. Yaani kila duka anadaiwa. Mtu wa chemchemu hapa hayupo namna hiyo. Nafuta hiyo roho. Hatuko hivyo. Roho ya mazoea achana nayo. Bila deni inaweze. Na mchungaji, uishi mbele na ongeza na maandiko. Kuna watu wakifanikiwa hii kanisa litasonga mbele. Kuna watu wakiinuka leo. Nataka nikuambie simenti ya kumaliza pale tunaipata. Lakini utakuta tunaangaliana. Sadaka hana. Kusifu kwenyewe hawezi. Kusimamia kazi yake hawezi. Sikilizeni niwaambie kitu. Mchungaji wakati anafundisha mimi niko pale. Naona unatoa doctrine. Anatoa vitu ambavyo ndio maisha halisi ya mwanadamu. Haiwezekani ule kilo moja mwenyewe. Wewe chuma ulete. Haleluya. Sawa. Kilo moja kinatoa sahani ngapi mama? 12. Kama amekula 12,000 mama, tufanye analiletaje? Kala tufanye ngapi hizo? 12. Hapo anakuambia siwezi kujenga, siwezi kusimama. Hizo sahani 12 unazilaje zishindwe kuleta tufani? Yule mama ulimnyima siku ile na mume wake. Mume wake anamwambia nina daktari. Kila tunachokula hapa nyumbani tuande. Alipiga hesabu mama hiyo siku yule baba. Mpaka sasa hivi ana vidonda tumbo. Maana analaumu hiyo tumbo. Mbona nakula na nyingi kwa mwaka namna hii? Nikamwambia mzee utakufa. Kinachotakiwa uwe na bajeti.
Mfalme kuwa maskini, sharti mbegu ioze kisha iote. Ukitaka kusomesha mtoto, ona wivu amewezaje wale, usiloge, jamani, uloge mama, gharama. Maana huo mchawi kila siku unampelekea kuku kwa mwaka ngapi? Kila siku unaenda kutafuta vya kuweka kwenye mipaka, hiyo hela kula au somesha. Ili tufanikiwe, punguza hiyo sahani, punguza. Kuna watu wengine ni wanene kuliko mwenye nyumba, utakuja kuona.